Na mtazamaji wa Cheni TV, karibu tena. Haya ni mahojiano maalum na hapa niko na mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, Mheshimiwa Jitu Soni. Mheshimiwa, kwanza pole kwa majukumu ya kazi.
Asante sana, nashukuru.
Naam, watu wengi huwa wanakuwa na maswali mengi kuhusiana na wewe binafsi, wanasema huyu Jitu bwana, muonekano wake, uraia wake na kadhalika. Pengine hili haijawahi kukupa shida wakati wa kampeni, wakati wa siasa, watu hawajawahi kuwa na maswali kuhusiana na uraia wako?
Lakini 2010 kweli ilikuwa ni changamoto, kwa sababu yule niliosimama naye kugombea ubunge ambaye alikuwa chama cha upinzani NCCR kipindi hicho, na baadaye alihama kwenda Chadema, na awamu zote mbili nilimshinda tena kwa kishindo. Ni alitumia sehemu kubwa swala la rangi, kabila, dini. Kwa hiyo lakini wananchi wa Babati, ingawa naweza kusema kwamba hata sasa hivi siku zote hakuwa na mpiga kura hata mmoja ambaye amefanana na mimi. Kwa hiyo Watanzania wanaelewa. Watanzania haya mambo ya ukabila, udini, rangi kwao wameshapitwa na wakati. Ni wao wanachohitaji ni maendeleo. Na bahati nzuri kwa shughuli ambazo tumezifanya kwa hii miaka 7 sasa, shughuli zinaonekana na alama tayari kuna alama ya kuacha. Kwa hiyo mimi bahati nzuri nimeanza uongozi wangu nikiwa kama mjumbe wa halmashauri ya kijiji 1999, nikawa mwenyekiti wa tawi wa chama, nimepitia umoja wa vijana mpaka kwa ngazi mjumbe wa kuja mpaka baraza kuu, lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kwa miaka kwanza tumepata mkoa kwa awamu 3, yani miaka 15. Kwa hiyo ndani ya chama nina muda mrefu, lakini pia nimefanya kazi nyingi za jamii, kuwa mwenyekiti wa kamati za shule, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, kwenye ujenzi wa sekondari. Kwa hiyo nimeshiriki sana katika shughuli za maendeleo ya jimbo la Babati Vijijini. Kuna mengi ambayo tumeyafanya kwa sekta karibu zote. Kuna mafanikio makubwa, lakini bado changamoto zipo nyingi, na changamoto kubwa ya kwetu mpaka sasa hivi bado ambayo ni kubwa kuliko yote ni changamoto ya upatikanaji wa maji safi na maji salama. Lakini kwenye sekta zingine, kwa mfano miundombinu, mawasiliano, nishati, elimu, afya, tumepiga hatua nzuri. Kwa mfano kwenye mawasiliano tumetoka kutokea 12% ya upatikanaji wa mawasiliano, yani kwa simu, leo tuko karibu 93%. Kwa hiyo baki kidogo tu ili tuwe karibu maeneo yote yawe yana mawasiliano. Lakini nishati pia tulianza na vijiji vichache sana huko nyuma, na leo tuna vijiji 52, na awamu hii ya Area 3 tukikamilisha tutakuwa tuko karibu vijiji 74, 75. Kwa hiyo itakuwa coverage ni vizuri, lakini tunaamini mpaka 2020 vijiji karibu vyote tutakuwa tumepata nishati. Lakini pia kwa upande wa miundombinu, maeneo mengi huko kabla ya 2010 ilikuwa haifikiki. Hata huko ninakotoka mimi Kiru, ilikuwa usafiri ni wa shida kabisa. Yani eneo la kilomita 20 ilikuwa unaweza kutoka asubuhi saa 1 ukafika Babati saa 5, yani masaa 3. Ni mwendo ambao mtu anaweza kutoka Babati Dodoma sasa hivi, lakini ni kilomita 20. Kwa hiyo lakini leo hii karibu maeneo yote, iwe masika iwe kiangazi, yanafikika. Kuna madaraja ya mfano ambayo yamejengwa, madaraja ya kimkakati na ambayo yako kijijini, ambayo sio fedha ya serikali, fedha ya TANROADS, yani ya barabara kuu. Ni fedha ambayo tumepata kwa kupitia miradi mbalimbali nyingine ya bottleneck na nini, na ndio ya kwanza ndani ya mkoa wa Manyara. Kuna barabara maeneo kwa mfano kutoka Bonga Endanachan kwenda Riroda mpaka kutokea Dudia. Lakini sasa hivi juzi Mwenge umezindua daraja lingine la mto Giher, na sasa hivi tayari daraja la mto Magara inaendelea kujengwa kwa thamani ya bilioni 13. Lakini mbali na hiyo kuna madaraja mengi, pia kuna barabara nyingi mpya tumezifungua ya kwenda kuunganisha kata na kata au vijiji na vijiji. Kwa hiyo kwa upande wa miundombinu pia tuko vizuri na shughuli zinaendelea. Lakini tukija kwenye sekta ya elimu pia tumeendelea kuhamasisha na tumeendelea kuangalia ili ufaulu uweze kuongezeka, na tumeweza kwa kushirikiana na wananchi tumejenga chuo cha kwanza cha ualimu ndani ya mkoa wa Manyara ambayo inaitwa chuo cha ualimu Mamere au Mamere Teachers Training College. Ni ya kwanza pia kitaifa ambayo ni PPP kwa sekta ya elimu, ambayo tulianza kujenga 2012, na sehemu kubwa ya ujenzi imefanywa na wadau wa maendeleo na wananchi, na serikali jukumu lake ni kuleta tu walimu na uendeshaji. Kwa hiyo mwaka huu 2018 baada ya intake tatu tayari mwaka huu ni ya kwanza kitaifa katika vyuo vyote, iwe ni ya serikali na private. Kwa hiyo tayari ni moja katika mafanikio ambayo tumeyapata. Lakini hitaji kubwa la wananchi ni kupata maendeleo na kuangalia unawasaidiaje kutatua changamoto zao kwa kuwashirikisha wao, lakini pia na wadau wengine, kwa sababu huwezi kutegemea tu kila kitu kifanywe na serikali, kwa sababu serikali inajitahidi kwa upande wake na imefanya mengi sana, lakini pia lazima kama viongozi kwa ngazi zote mshirikiane kuangalia mnafanyaje ili kutekeleza yale mengine. Kuna changamoto kubwa, Watanzania hatuna utamaduni wa kutembelea maeneo mbalimbali na kufanya utalii wa ndani. Yaani unakuta mtu akishakaa kwenye eneo fulani basi hata hapo hapo jirani unakuta mgeni anatoka nje anajua mengi kuliko yeye ambaye yuko pale jirani. Sisi ndani ya, kwa mfano Babati Vijijini, tuna hifadhi mbili, Ziwa Manyara na Tarangire, na tunaendelea kuhamasisha kila wakati watu waweze kutembelea. Mara nyingi unakuta baadhi ya viongozi na haswa watoto wa shule wanakuwa na program za kwenda kutembelea, waratibu wa elimu wanaenda kwenye mbuga za wanyama. Kwa hiyo ningeendelea kusisitiza kwamba Watanzania tuendelee kupenda kufanya utalii wa ndani, na bahati nzuri gharama za utalii wa ndani ni tofauti na zile watalii wa kawaida. Kwa mfano Mtanzania kuingia kwenye hifadhi ni shilingi 10,000, lakini TANAPA inakuwaga na program special kwa vipindi fulani, haswa kwa ajili ya wanakuwaga na siku maalum ambao wanaandaga usafiri na wanaandaa na gharama zinakuwa ndogo watu kwenda kutembelea hizo mbuga za wanyama. Mimi ni Jitu Soni, mbunge wa Babati Vijijini, lakini pia ni mwenyekiti wa TAPAFE, Tanzania Parliamentarians Friends of the Environment. Ni caucus ya wabunge, tuko karibu 82 wanachama wa TAPAFE, ambao shughuli zetu kubwa ni katika masuala ya uhifadhi, masuala zima ya kuangalia mambo mbalimbali ya namna kutokomeza ujangili, lakini masuala ya mazingira, tabia nchi, lakini pia kuangalia masuala ya nishati jadilifu, yani renewable energy. Na tumeweza kupata mafanikio mengi na makubwa. Ni taasisi ambayo inatambulika pale bungeni, lakini pia tunafanya kazi kwa kupitia bunge na UNDP, lakini pia taasisi mbalimbali za TNRF, Protect, Okoa Tembo, mambo mbalimbali kuangalia namna tunavyoweza kuhamasisha masuala ya uhifadhi kwa ujumla. Lakini pia tumeweza kupata mafanikio mengi na makubwa katika kuendelea kuishauri serikali kuangalia sheria ambazo zinakinzana na kuangalia namna kufanya, kupata namna kuzitatua na namna kuangalia zile sheria sasa zinakaa vizuri ili iwe ya manufaa kwa Watanzania wote. Lakini pia ndio huko huko tunaendelea kuhamasisha masuala ya utalii wa ndani, Watanzania kunufaika moja kwa moja na haya masuala ya utalii badala ya kuachia makampuni ya nje, na Watanzania wanaweza kushiriki vipi na namna kufungamanisha sekta mbalimbali, iwe kilimo, mifugo, uvuvi, masuala ya utamaduni na sekta ya utalii, ili kwa mapana yake sasa tuwe na mafanikio. Lakini kwa upande wa nishati jadilifu tuliweza kufanya mengi na tuliweza kuishauri serikali, na leo hii tayari kwenye sera tuna mambo mengi ya nishati jadilifu, na tayari kuna miradi midogo midogo mingi na mikubwa ambayo inakuja, kwa mfano kwenye masuala ya sola, nishati ambayo inapatikana kwa kutumia jua, lakini pia kuna nyingine ambayo ya kutumia geothermal, yani joto ardhi, lakini pia ya kutumia upepo. Na hii ya upepo bado haijashika kasi, lakini hii ya sola imeshika kasi, na huko mwaka 2013 tuliweza kupeleka hoja bungeni ya kuomba serikali iondoe kodi kwenye masuala ya sola, kwa sababu kipindi hiyo bado ilikuwa rare, ilikuwa bado haiendi kwa kasi inavyoenda sasa hivi. Kwa hiyo kipindi kile serikali ilikubali na iliweza kutuondolea kodi, na ni nchi pekee ya Afrika ambayo hatuna kodi kwenye bidhaa zote za sola.